Kuahidi na kutekeleza kile mlichoahidi, kutatua changamoto mbalimbali zilizopo, miradi mikubwa inayofanyika, wananchi wanaona. Tulikuwa na shida ya umeme, bwawa la Mwalimu Nyerere limetekelezwa, SGR leo hata wapinzani wanajificha ficha, wanakuta wamepanda SGR, walipinga. Ndege zinaonekana, tunarahisisha usafiri na wenyewe wanazitumia na Watanzania wanaona. Kwa hiyo mwisho ya yote Tanzania hii utasafiri na SGR paka Kigoma, utasafiri paka Mwanza na maeneo mengine, wananchi wanaona. Hiyo ndio dhamana ya Chama cha Mapinduzi iliyopewa. Mahospitali, vituo vya afya, madarasa. Angalia Dar es Salaam inapochimbwa kuhusu mwendo kasi, ni mambo yanayoonekana. Kwa hiyo wananchi wanaendelea kujenga imani na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hilo nilitaka pia niliseme, lakini pia tunatambua kwamba zipo changamoto mbalimbali zilizojitokeza katika uchaguzi huu, na hizi lazima tushirikiane, vyama vya siasa ambao ni wadau, kuhakikisha kwamba na sisi tunakuwa sehemu ya kutatua hizi changamoto. Tukija swala la uteuzi ambalo pia lilileta kelele, mimi nimeshuhudia, naambiwa kwamba kuna mtu anaambiwa ajaze jina lake, kwenye jina lake anaandika mwaka wa kuzaliwa. Mahali ambapo anatakiwa ajaze mwaka wa kuzaliwa anajaza namba ya simu. Sasa hivi ni vitu vya ajabu, tunakutambuaje wewe? Umejaziwa au ni vipi? Kwa hiyo hili jambo linatakiwa sasa kwa pamoja vyama vya siasa kuendelea kutoa elimu inapofika wakati wa uchaguzi. Na Chama cha Mapinduzi kimejitofautisha katika hili, ni kwamba tulitambua kwamba tumepata wagombea wetu ndani ya chama, tuliwaelekeza wilaya zote kupitia wanasheria wetu kuhakikisha kwamba fomu zinajazwa vizuri. Kwa hiyo wadau, vyama vya siasa, changamoto kama hizi tumezipitia safari hii, basi uchaguzi unaokuja tufanye kazi ya elimu ya kuhakikisha kwamba wagombea wetu wanajaza fomu vizuri, tunawaandaa vizuri. Sasa ninachosema ni kwamba lile tatizo lililosema maandalizi kwa vyama vingine hayakuwa mazuri, walijisahau. Kwa hiyo unakuta mimi nilikuwa naona mgombea mmoja na anaulizwa, anahojiwa, wewe umegombea chama fulani? Sasa mimi wala sijagombea. Anasema wewe mbona unaonekana mgombea? Anasema amenijazia tu, mimi hicho chama chenyewe sikipendi. Maana yake mmeenda, kuna watu wameenda kuwavalisha tu watu kwamba sasa wewe gombea hapa, hakuwa na maandalizi, na mtu mgombea mwenyewe anasema mimi bwana hapana, sitambui, wamenijazia hivyo. Chama cha siasa cha upinzani kinaenda kumpa mtu hivyo. Lakini kingine niseme tu kwamba tuendelee kujenga vyama vyetu. CCM hapa ilipo imepitia nyakati mbalimbali katika ujenzi wa chama chetu, na hatujachoka. Mafunzo kwa watendaji wetu, kwa viongozi wetu, kwa ngazi zote, na ndio maana unaona muunganiko na coordination inakuwa nzuri wakati wote tunapokuwa katika swala la uchaguzi. Kwa hiyo ujenzi wa vyama hivi vya siasa ni safari, wasichoke kuendelea kujenga vyama vyao, wasichoke kutatua migogoro ndani ya vyama vyao, waone kwamba CCM inaposema umoja ni ushindi, maana yake lazima muwe wamoja ili kuelekea katika ushindi. Tunatambua kwamba changamoto hizi zilizojitokeza pia kwa uchaguzi unaokuja wa serikali za mitaa, naamini na nafikiri sheria imeshatungwa, utasimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi. Kwa hiyo hilo naamini kabisa na sisi kwamba tuko tayari kuona kwamba jambo hili kwa uchaguzi unaokuja tunaendelea kushiriki uchaguzi, lakini kuwe na uchaguzi ambao utaendelea kukua na kama ilivyopendekezwa kwa kuwa na Tume Huru ya Uchaguzi, na nimeambiwa kwamba sheria tayari imeshatungwa kwa maana uchaguzi utakaokuja utakuwa huo, na isiwe issue kwamba niliongelee sana hapa au mtu akatokea kwamba tunadai Tume Huru ya Uchaguzi.
Uchaguzi ujao nafikiri sheria imeshatungwa.